Sasa Yesu anasema asiyezaliwa mara ya pili haruhusiwi kuingia mbinguni. Tunamwambia Yesu hiyo sawa, kwa sababu mbingu ni yako, umeset standard, ni wewe mwenye hiyo mbingu. Sasa swali letu, hao ambao hawajazaliwa mara ya pili, ambao mbinguni hawana sifa za kuingia, swali ambalo tungemuuliza Yesu, unatuachaje nao? Maana hawa watu tunapaswa tukae nao kabla haujaja ule mchujo wa kuwapeleka wengine mbinguni, wengine jehanamu. Sasa bado tuko hapa hivi, tukiishi na wewe ambaye bado hujazaliwa mara ya pili, sijui kama unayaona mateso unayotupa ya kukaa na wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili, alafu tuishi na wewe. Sijui kama unayaona mateso, kwa sababu kama aliyekuumba, Mungu aliyekuumba anakukataa kwa sababu hujazaliwa mara ya pili, sisi ambao hatujashiriki kukuumba, tumekutana tu hapa duniani, alafu tuishi na wewe uliyekataliwa na baba yako, alafu sisi ndio tuwe marafiki na wewe. Huoni kama tuna kibarua kigumu? Unajua wengine bado hamjanisoma. Ngoja nikupe mfano rahisi. Yaani mtu anaenda ku apply kuomba kazi kwa bank, halafu watu wa bank wanamwambia wewe huna sifa ya kufanya kazi hapa kwa sababu you are a thief. Wewe ni mwizi, kwa hiyo huruhusiwi kufanya kazi hapa. Alafu wewe uliyekataliwa benki kwamba wewe ni mwizi, na kule benki ndiko kuliko na hela ziko nyingi. Yaani hata ukiiba zingine zinakuja asubuhi, zingine jioni. Yaani kule ndio kidogo wangekuvumilia kuishi na wewe kwa sababu hela ni nyingi. Hata ukiiba huwezi kumaliza, lakini wamekukataa. Alafu wamekurudisha kwetu street ambako hela ni za shida, ndio tuishi na wewe uliyekataliwa bank kuliko na hela. Wanataka tukae na wewe. Huoni kama utakuwa umetupa kibarua kigumu? Unaishi na sisi ambao hatuna hela ndio tuibie. Huoni kama tutateseka sana kuishi na wewe kwa sababu utatuongezea gharama? Ndio maana unaona ujenzi sasa umekuwa wa shida. Kwa sababu gani? Wako watu ambao tunaishi nao wametuongezea matatizo. Ndio maana unakuta mtu akijenga nyumba anawaza vitu vingi sana. Anawaza kujenga fensi kwa ajili ya wezi, anawaza kuweka security kwa ajili ya wezi, anawaza kuweka rocks, yale makufuli makubwa makubwa, anawaza wezi, anaweka magri kwenye nyumba yake wezi, anaweka marungu, pisto, sijui mikuki, vitu gani vipambane na wezi, anafuga mpaka mbwa ambao hatuli lakini wapambane na wezi. Yani umeiona tabu? Umeiona tabu ya kuishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili? Umeona mateso tunayoyapata hapa duniani. Asilimia kubwa wanaotutesa ni watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Wametuletea shida. Yaani dunia imekuwa chungu kwa sababu ya watu hawa. Hivi imagine kama dunia yote tungekuwa tumezaliwa mara ya pili, tumekuwa viumbe vipya, wote tumekuwa born again. Kulikuwa na haja ya mageti? Kulikuwa na haja ya kufuga mbwa? Au huku Kenya mnakunywa maziwa ya mbwa? Watu wanafuga mbwa ili afanye nini? Ni kwa ajili ya kupambana na wezi.
Yaani tusingefuga mbwa, tusingeweka security, tusingeweka si vitu gani, yaani milango yetu ingekuwa free. Ndio maana mpaka leo asilimia kubwa hatuishi kwenye nyumba, tunaishi kwenye prison. Hebu mwangalie mwana prison na mwenzako, muulize unaendeleaje kwenye prison yako, kwa sababu ile sio nyumba. Nyumba hazikaagi vile za kuishi watu, ile ni prison. Haiwezekani kwenye nyumba yako umejiwekea mafensi, ina maana unatoroka usiku. Umeweka magri mlangoni. Kuna wakati unaota ndoto za kukimbia mpaka kule nyumba, kwenye nyumba yako kule kitandani umeweka rungu, umeweka mkuki, umeweka pisto. Hivi hiyo ni nyumba, ni prison? Kuna watu wanakaa nyumba madirisha hata hayafunguliwi tangu yalipofungwa mpaka leo, kwa sababu anaogopa akifungua wamechomoa vitu ndani. Kwa mwisho unalala chumba hakina hata hewa, hakuna oxygen, itoke wapi? Madirisha yako tight, milango iko tight, kila kitu kiko tight, alafu unalala huko mpaka asubuhi. Kwa nini usiamke mwili umenyong'onyea, unakuwa kama una homa? Kwa sababu gani? Ulitoa carbon alafu kairudisha tena hiyo hiyo mpaka asubuhi. Amen. Naweka utangulizi, sijui kama mnanielewa, lakini mtaelewa tu. Kwa hiyo Yesu anasema asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Tunamwambia Yesu ni sawa, lakini na sisi tuna kibarua, tuna kazi ya kukaa na hawa watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Hasa maana yangu nataka kusema nini? Maana yangu nataka kusema hivi, tunapoandaa semina kama hizi, revival kama hizi, mahubiri kama haya, usiwaze tu kwamba tunataka tukusaidie uende mbinguni. Hapana, tunataka pia kujisaidia wenyewe. Ukibadilika ni kwa usalama wetu. Ukibadilika ndio nafuu yetu. Ukibadilika umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Ukibadilika umetupa nafuu kwamba tutaishi na mtu aliye sawasawa. Amen. Kama Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu na kuokoka, si ndio Biblia inavyosema? Na mimi nashangaa mbinguni wanashangilia kwa kazi gani? Hii furaha tulitakiwa tushangilie sisi, yaani kwamba ukiokoka tuweke party, tuselebrate kwa sababu umeokoka, kwa sababu umetupunguzia kununua makufuli, kuweka magrii, umetupunguzia kufuga mbwa, umetupunguzia nini. Sisi ndio tulipaswa tuweke sherehe. Mbinguni wanaweka sherehe, utawaibia? Utapataje nafasi kwenda kuiba kuku? Utapataje nafasi ya kwenda kuiba mabibi za watu kule mbinguni? Malaika hawaibiwi. Sisi ndio tulipaswa tuweke sherehe, tukutengenezee na keki, tukate keki kwamba umeokoka. Serious. Serious kabisa. Kwa hiyo hautarudi duniani. Utaishi maisha matakatifu. Kula keki. Kula keki kwa usalama wetu. Ndio. Watu waandae na gift. Pastor seme mwenye gift tukupe. Kuna watu waseme pokea gift hii, pokea gift hii, maana umetupunguzia mzigo. Kwa hiyo kuokoka kwako usifikirie kwamba ni kwa faida ya kwenda mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako, ila faida kubwa tutakayopata sisi, tutaishi na mtu sahihi. Sisi kule kanisani kwetu, nilishuhudia na wiki ngapi zilizopita, tuliwahi kuibiwa viti vya kanisa, na aliyetuibia hizo siti za kanisa ni memba. Alienda akazungumza na wenzake kule wakora, wakaja kanisani, wakawachukua walinzi, Wakawapeleka kwenda kula chipsi, kumbe wenzake wameingia humu ndani, wakakusanya siti za aina kama hii, hizo zinapangika haraka haraka. Ndani ya dakika 20 wameshaondoka na siti zote za kanisa. Wamepakia, walikuja na gari wakapakia. Security hajui kama kanisani viti vimebebwa, maana alikuwa anapiga story na hao memba, kumbe ndio waliopanga mpango wa kuiba. Sasa asubuhi anataka kufunga ili arudi nyumbani. Kawaida ya mlinzi lazima kague maeneo anayolinda. Kuingia ndani kweupe, siti hamna. Akauliza, ni majini au kitu gani? Kwa sababu mimi niko hapa. Kumbe kipindi ametolewa na hao memba, ndio wezi wakaja wakabeba kila kitu, wakamtumia message kwamba tayari tumeshabeba, wakamrudisha mlinzi. Kwa hajui viti vimebebwa saa ngapi, lakini viti havipo. Na vile viti tumeandika nyuma ya siti hapo, Yerusalemu Church, Yerusalemu Church. Tukaweka kwenye mitandao, jamani, tumeibiwa siti, tumeibiwa, tukaposti. Mungu alivyo wa ajabu. Nawaambiaga watu siku zote, muibie tajiri atakusamehe haraka. Usiguse vitu vya mtu masikini. Hey. Hivyo viti tumechanga. Watu tulikuwa tunaweka harambee, watu tunaenda kulima vibarua, maploti ya watu, mashamba, tunalima tunapata hela, ndio tunanunua siti. Kwa hiyo watu wamenunua kwa jasho la damu, alafu wewe unaenda kuiba. Hayo maombi yaliyoombwa, kutana na maombi ya tajiri, atasema Bwana Yesu, wasamehe walioiba, hawajui watendalo. Kwa sababu anajua benki ziko hela, atachukua, atanunua, ataweka. Sio masikini. Unamwibia masikini. Hey. Waliomba maombi hatujawahi kuyasikia. Paka tukawa tunasimama mbele ya chachi, jamani, msiombe namna hiyo. Maana unakuta mtu amegeukia ukuta anasema, Bwana aliyeiba agongwe na gari, agongwe na gari. Wengine wanasema Bwana huyu aliyeiba awe mlemavu wa miguu akatwe. Mwingine anasema akufe, akufe. Unamwibia masikini. Hey. Waliomba maombi hajawahi kuomba mtu. Na Mungu anasikia maombi ya wanyonge, maombi ya watu wasio na sauti. Mungu akamuinua mbwa. Si tunaamini yule hakuwa mbwa, alikuwa malaika. Wakati wanashusha zile siti huko walikoenda, wanataka kuzificha mahali, mbwa akainuka akaanza kuwafukuza. Fukuza, na sijui alijueje huyu ndio mwizi mkuu, akanyoka naye. Yule mwizi mkuu akakimbia, kaingia kwenye chocho, uchochoro fulani hivi, sijui huku mnasema uchochoro. Akaingia, kumbe ule uchochoro hautokezi kule, ni mwisho nyumba za watu. Mbwa amembana hapo. Wo, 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 wo. Watu wakasema kuna nini? Huyu atakuwa mwizi. Wakatoka kwenye nyumba zao, wakakuta amebanwa hapo na mbwa. Mbwa alipoona watu wamefika wamemkamata, mbwa yule akatokomea, hawakujua hata ameenda wapi. Kwa tukaamini kama alikuwa malaika tu. Kwa sababu mbwa gani anafukuza na vitu sio vyake? Lakini mtu kakamatwa. Walipokamatwa wakasema ngoja tukimbilie tuangalie simu. Wakaangalia simu, amechati na nani? Anachati na memba wa chachi yetu. Tunapiga simu zinaita kwa chachi memba wa chachi wetu. Tunamuuliza imekuwaje? Hai hai hai. Wewe ndio umefanya mpango huu, amekamatwa, hana cha. Akabaki shetani, shetani. Mlikuwa wangapi? Tulikuwa watatu. Watatu. Memba wako humo kanisani. Tunaimba kwaya na wao wanalembwa macho. Kumbe majizi. Tuko mle kanisani tunashirikisha meza ya Bwana, Lord's Supper, na wao wanakinga mdomo. Kumbe mijitu mijizi. Fifu wako humo. Tumewapa na nafasi kanisani. Wamepewa position humo kanisani. Wanaaminiwa na mchungaji humo kanisani.
Lakini kumbe ndio hao hao wezi. Sasa hawa wakiokoka, sio tu kwamba wanaenda mbinguni, lakini viti vyetu vitakuwa salama, vyombo vya kanisa vitakuwa salama, sadaka zitakuwa salama. Sasa kama hawa watu wanaiba mpaka viti hivi, akiwa karibu na sadaka, hebu niambieni, akiwa karibu na sadaka, usalama wa sadaka zetu ukoje? Ndio maana kuna watu tunawatuma wakanunue vitu vya kanisa, anapandisha bei juu. Anasema vile vitu sasa hivi price iko high, iko high, kumbe yeye ndio yuko high. Anakuja hapa na risiti, ticket, risiti ya uongo, amejaza uongo, mnampigia na makofi, hongera, umefanya kazi nzuri. Kumbe shetani anasema huyo ni agenti wangu, anafanya kazi kanisani. Ndio maana tunakuambia ukiokoka, ukiwa born again, hata kanisa litasalimika, hata uongozi watakuwa salama, hata familia yako itakuwa salama. Maana kuishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, ana pretend, hajaokoka, ni mwigizaji na msanii, kanisa litateseka, familia itateseka, ukoo wake watateseka, maana wanakaa na mtu sio sahihi. Amen. Ndio maana nikupongeze, nikushukuru, yani kwa kweli ni appreciate wewe ambaye umekuwa born again kweli kweli. Maana siku hizi tuna watu wengine ambao wanatamka tu kwa mdomo born again, lakini ukiangalia matendo hata shetani amemuovertake. Yaani mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ana qualification za kuwa shetani kuliko mimi nilivyo huyu. Ndio. Usione watu wengine wanakuja hapa wapole, wapole kuliko malaika Gabrieli, wapole kuliko malaika Mikaeli, wapole kuliko Yesu mwenyewe. Lakini ukiwapeleka kwenye laboratory ya kiroho, yeye unamuona ni mpagani kabisa. Na watakaoteseka kuishi na upagani wako sio Mungu, ni sisi. Kuna watu wengi wanasema, unajua nisipookoka Mungu anapata tabu. Mungu utamwibia kuku zake wapi? Hajafuga kuku duniani. Mungu utamwibia bibi yake yupi? Hana mke duniani. Tutakaoteseka ni sisi. Yaani kuishi na wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili, sisi ndio tutakaoteseka. Maana atakayesumbua mabibi zetu, atakayesumbua mabwana za watu ni wewe. Kuna familia zinaishi kwa mateso, wanashindwa hata kulipa rent. Sio kwamba bwana yake hafanyi kazi, anafanya kazi, analipwa salari ambayo ingelipa hata miezi mitatu, miezi minne, lakini wanashindwa kulipa kwa sababu huyu bwana hajazaliwa mara ya pili, hajawa born again ile ya ukweli. Ngoja nikwambie maneno magumu ambayo inawezekana hujawahi kuyasikia. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, ukinialika kwenye kanisa lako, uwe umewapima memba zako kwamba hii injili itakuwa staili yao. Kwa hiyo kama baba ameniamini, amenikubali, maana yake muwe tayari kupokea nyundo, hama, mawe. Muwe tayari kupokea mawe, kwa sababu mimi nisikudanganye kuanzia leo mpaka Jumapili usifikirie utapata maneno ya faraja hapa. Hapa ni mwendo wa kunyoshana, mwendo wa kuwekana kwenye laini, mwendo wa kuambiana ukweli ili watu wakamuone Mungu. Hatuwezi kukudanganya, maana hatuna mbingu ya kukupeleka. Mwenye mbingu ameweka qualification, mwenye mbingu ameset standard. Lazima tukuambie hiyo standard.
Kuna watu wanasema, hey, kama huu ndio utangulizi,